Kwa faida ya mtazamaji na faida yangu pia, lakini kipo kitu kingine ambacho kimenukuliwa kutoka mitandaoni, hasa kutoka kwenye peji ya Wolper ambayo yeye amezungumza na kuandika SMS ndefu, ujumbe mrefu kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya jana, ambapo Martha Mwaipaja ameweza kuishare ule jumbe kwenye akaunti yake, ambapo amezungumza kwamba inawezekana Beatrice Mwaipaja hakuwa analia kwa uchungu, ila alikuwa analia kwa kutudanganya.
Ndio.
Wewe ulivyoitazama video yote pamoja na speech nzima na ushuhuda mzima wa Beatrice Mwaipaja, ni kweli alikuwa analia kwa kuigiza au ni kweli alikuwa analia kwa uchungu?
Hayo bwana najua yeye na Mungu wake, kwa sababu mimi siko katika moyo wake. Yeye na Mungu wake ndo anajua kama yale alikuwa anajuta, anajua yeye na Mungu wake, kwa sababu alikuwa mbele za watu. Unajua kuzungumzia kitu ambacho kiko ndani ya moyo wa mtu ni kazi, anayejua ni Mungu pekee. Kwa hiyo hilo siwezi kuzungumza alichozungumzia huyo mtu mwingine nani Wolper, siwezi kulizungumzia, lakini kubwa zaidi tu mimi niseme kwamba anajua yeye na Mungu wake, kama alikuwa sahihi, kama alikuwa anaigiza, hilo yeye anajua na Mungu wake basi.
Moja ya vitu ambavyo vimekuwa gumzo sana mtandaoni ni kuhusiana na swala la mtoto wa Wolper wa Martha Mwaipaja, John Mwaipaja, ambapo yeye bwana alikuwa kifua mbele kumkingia mamake kuhusiana na hili sakata, na zipo jumbe nyingi ambazo ameziachia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo anatumia Sister John Martha Mwaipaja, lakini zipo jumbe ambazo zimekuwa ni gumzo sana kwenye vichwa vya watu, hasa hususan ni ile jumbe ambayo alisema Beatrice Mwaipaja alimwekea sumu Martha Mwaipaja, akasema alipitiwa na shetani. Na kitu cha pili ni kile ambacho alisema alimtelekeza mtoto sehemu akitaka apotee. Kwenye hilo unalipi la kumzungumzia
Unajua ameyachokoza mwenyewe Beatrice Mwaipaja. Unajua ukitaka mambo yajulikane, manake anza kuzungumza. Unapoanza kuzungumza upande wa kwanza, ujue kwamba kuna upande wa pili pia. Sawa tu na mambo ya siasa. Siasa kama hujaingia kwenye ulingo, hakuna anaweza kuzungumza chochote. Lakini unapoingia kwenye siasa ndipo utajua kwamba watu wanakufahamu vizuri. Unaona? Kwa hiyo haya ameyachokoza baada ya kusema sisi hatukujua hayo. Sasa wanajua. Sasa kama tunaamini kwamba huyu Mwaipaja amhudumii nani? Amhudumii mama yake, manake tuamini na haya na yeye kwamba aliweka sumu, alifanya nini, alifanya nini, kwa sababu si wamezungumza wanafamilia, si ndio?
mamake?
Lakini kama tunapuuza basi tuyapuuze yote kwamba ni mambo ambayo ni upepo ambao umepita.
Unaposema wamezungumza wanafamilia, ikumbuke kwamba upande wa pili wa Beatrice Mwaipaja anadai ya kuwa Johan Mwaipaja sio mtoto wa Martha Mwaipaja. Kwa hiyo kwenye huyu mtoto wa Martha Mwaipaja, mimi kwa upande wangu tunamsikiliza yu, tumsikilize Beatrice Mwaipaja au tumsikilize Johan Mwaipaja kwamba yule ni mama yake? Yupi lipi jibu sahihi kwa mtazamo wako?
Hapana, yale ni mambo ya kifamilia. Manake kwa mfano mimi ni mchungaji, baba mchungaji, na napokuwa baba mchungaji kuna watu ambao wananiita baba, si ndio? Alafu kuna watu ambao wanajitambulisha pia hata kwa jina langu, ila mimi si baba yao mzazi, lakini ni baba mchungaji kwa heshima ya ubaba ule wa kiroho. Wamenifanya kuwa baba yao. Kwa hiyo inawezekana anaweza kawa ni mama yake kihuduma, anaweza kawa ni mama yake kimalezi, na yule kwa kuridhika akaamua kutumia hata jina lake, sawa tu. Lakini pia tukumbuke kwamba jina la Martha Mwaipaja ni superstar, ni mtu mwenye jina. Kwa pia anaweza katumia hiyo pia yule binti kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili pia kujulikana na yeye. Lakini yote kwa yote niseme kwamba inawezekana ni mama katika malezi. Kwani wewe ukiwa na baba mlezi haumuiti baba?
Namwita baba, lakini tunachokizungumzia ni kwamba mtoto amethibitisha kabisa kwamba yule ni mama yake mzazi, lakini mdogo mtu naye anatuthibitishia kwamba yule sio mtoto wake.
Sawa. Jambo la pili, unisikilize. Ndio maana nimesema kwamba
Sasa tunashindwa kuelewa yupi inawezekana yupo sahihi kati yao.
tukiendelea kufuatia mambo ya kifamilia, yani unaangalia hili jambo kwa mfano, Kanisani kila mtu anayekuja akianza kueleza mambo ya kifamilia, kila mtu anaeleza mambo ya kifamilia, haitakuwa ibada tena. Umenielewa? Kwa hiyo haya ni mambo ya kifamilia, ila wao tuseme kwamba wameteleza, hususan huyu nani aliyelianzisha ameteleza. Na ndio maana nimesema kwamba huyu Martha Mwaipaja amsamehe bure, maana huyu amefanya nini? Ameteleza. Lakini sisi hatutakiwi kuzungumzia sana mambo ya kifamilia, yale ni mambo ya kifamilia, ni mtoto wao, sio mtoto wao, sisi haya hayatuhusu. Ndio maana nakwambia kwamba unaweza ukawa mzazi katika vipengele vingi tu, inawezekana kwa kuasiwa, unaona, lakini ukawa mzazi.
Miezi 6 iliyopita mchungaji, kulitokea na sekeseke la kumuhusu Martha Mwaipaja kuachana na mume wake John.
Sawa.
Lakini baada ya miezi mingine 6 imekuja kuibuka kwamba yule John alikuwa anatoka na Beatrice Mwaipaja ambaye ni mdogo wa Martha Mwaipaja. Na hayo ameyazungumza mtoto wa Martha Mwaipaja, Johan Mwaipaja.
Ndio. Ndio.
Wewe una lipi la kuzungumzia?
Ndio maana nimezungumza kwamba changamoto iliyoko hapa ni kwamba aliyeanzisha ni Beatrice nani?
Mwaipaja.
Mwaipaja. Martha Mwaipaja hatujawahi kusikia anasema huyu alitembea na mume wangu, wala huyu sijui aliweka sumu, lakini aliyeanzisha ni nani? Ni Beatrice Mwaipaja.
Beatrice Mwaipaja.
Kwa hiyo Waswahili wanasemaga ameyakanyaga. Unaona? Kwa hiyo yuko, mimi nafikiri kwamba na yeye hayo ayajibie, lakini mimi nasema haitapendeza sana kwa watumishi wa Mungu badala ya kuhubiri Injili kuanza kuhubiri mambo ya kifamilia.
Nasema alisema kwamba nilipokuwa naimba ile nyimbo nilikuwa kwamba mimi sio dhahabu, ila nilikuwa naimba kwa kufurahisha.
Ndio.
Ina maana nataka kwamba kuna watumishi wa Mungu kuna muda mnafanya huku nje kwa kutufurahisha wanadamu.
Hata Yesu alisema kwamba sio wote wasemao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo inawezekana alikuwa sahihi, lakini pia niseme kwamba sasa, kwa sababu kama kweli ameokoka, amekuwa dhahabu. Na wakati mwingine alikuwa dhahabu. Kwa nini? Kwa kile ambacho amekibeba. Unajua hata dhahabu kama haijachimbwa, yani iko chini, bado itabaki kuwa dhahabu, ila kuchimbuliwa. Kwa sasa hivi amechimbuliwa. Kwa kilichokuwa kinaimba kile, ile ndio ilikuwa dhahabu. Ile sauti aliyopewa na ile karama aliyonayo, ile ndiyo dhahabu. Wakati mwingine alikuwa sio dhahabu kwa mambo ya kiwokovu, lakini kwa upande wa karama mimi nasema bado alikuwa ni nini? Alikuwa dhahabu, kwa sababu dhahabu ni dhahabu tu.
Dhahabu ni dhahabu. Hayo ni maneno ya mchungaji, sio yangu. Tunaendelea mchungaji. Kimaandiko ni sahihi mtu anapokuwa ameokolewa atoe vitu vyake ili awe huru. Na Beatrice Mwaipaja pengine alifikiria kwamba ili niwe huru lazima nitoe moyo wangu, moyoni kwangu kuwe kweupe, na siwezi kusema nimeokoka ingali kuna vitu vipo ndani vinaniumiza. Lakini leo tunarudi mnasema kwamba Beatrice ameakanyaga, hakutakiwa aongee. Na yeye pengine alifikiria kwamba ili awe huru ilimbidi afunguke. Sijaelewa lipi kosa lake, kutoa vitu vilivyokuwa moyoni mwake vinamuuma, au kosa ni kutolea kwenye madhabahu?
Okay. Kuna msemo wa Waswahili wanasema fikiri kabla ya Kabla ya kutenda.
Kutenda.
Nafikiria kufikiria. Kile kitu nataka kuongea kinaweza kikaa kizuri, lakini uangalie matokeo yake au effect zake kwamba zitakuweje. Kwa ukiwa una uwezo wa kuangalia matokeo, kuna vitu vingine sio lazima uongee, kuna uongee kwenye public. Kwa mfano, sasa hivi alipoongea kila mwandishi wa habari anazungumzia hicho kitu. Kwa amewapa watu nini? Faida.
Content.
Amewapa watu faida, kwa hiyo limekuwa ni jambo la kuzungumziwa. Inawezekana katika hili alitaka kufanya nini? Wanataka kupata nini? Kupata kiki. Lakini kiujumla unatakiwa kufikiri kama mtumishi wa Mungu, usikurupuke. Umuombe Mungu akupe kibali, alafu ndipo ukayaseme. Kwa hiyo sio kila kitu unaweza ukasema, na hata yeye mwenyewe pale alipo sio kila kitu kwamba amesema. Na ndio maana nakwambia kwamba haya ni mambo ya kifamilia, inawezekana ni chuki binafsi, inawezekana ni wivu, kwa uwezo ukajua. Lakini fikiri kabla ya kutenda. Hata hivyo amesoma kwa mchungaji, akiwa anazungumza namna hii hawezi kukaa na kanisa.
Akiwa anakaa hivyo hawezi kukaa na kanisa. Tuendelee na hii ya mwisho mchungaji.
Kwa swala ilipofikia na station jinsi ilivyo, unashauri nini? Unamshauri nini Martha Mwaipaja? Unamshauri nini Beatrice Mwaipaja? Pia mpaka mme wa Martha Mwaipaja pamoja na mtoto wa Martha Mwaipaja, wote kwa ujumla unawashauri nini, na lipi la kwako la mwisho la kuongezea kuzungumza na Watanzania kwa ujumla kuhusu haya maswala ambayo umesema kwamba yanakuwa ni mabaya kwa jamii, yanaleta content, yanaleta mambo mengi, watu wana familia inaenda hivi kuzalishana. Lipi la mwisho la kuambia kwa ujumla ambalo litasaidia?
Okay, mimi niseme tu kwa zaidi kwa watu wawili hawa, wanafamilia wawili, kwamba cha kwanza kabisa hili jambo kama nilivyosema mwanzo kwamba Martha amepigwa na inawezekana sasa alikuwa anataka kupewa labda ni ujumbe wa wimbo ambao utaponya watu wengi. Sasa kwa kipindi hiki akashindwa kuwa kwenye utulivu, kwa sababu jambo zito linapokuja kwa ghafla wakati mwingi huwa linaumiza. Lakini Biblia inasema muwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Kwa kuna wakati wa kupokea mema na wakati wa kupokea mabaya. Mimi niseme kwamba yametokea. Kikubwa tu zaidi Biblia inatusisitiza kuwa na moyo wa msamaha. Kwa hiyo Martha Mwaipaja amsamehe, sio ni ndugu yake, sio ni mdogo wake, amsamehe. Lakini cha pili, kwa huyu nani Beatrice, mimi ninamshauri tu, hekima ni kitu cha muhimu sana. Hekima ni kitu cha muhimu sana, kama nilivyozungumza kwamba lazima ufikiri na uombe hekima mbele za Mungu, na asilimia kubwa unakwenda mbele za watu kuomba kibali yale ya kusema mbele za watu. Kwa hiyo jambo la pili, kama ataona kuna umuhimu amuombe msamaha dada yake, unaona, kwa sababu ni udhalilishaji. Lakini pili, dunia imebeba wema na waovu. Kwa hiyo kusema kwamba kila mtu tu ni kumdhalilisha, kila tu mtu tu ni kumdhalilisha, hapatakuwa na amani. Kwa hiyo mimi niseme kwamba amuombe radhi ndugu yake, hata kama alikuwa na hasira naye. Sasa sisi watumishi wa Mungu tumeumbiwa moyo wa msamaha. Alitakiwa amsamehe kwa hayo kabla hata hajaingia wapi hewani. Yaani hao wamemsamehe, kwa hayo na asiwe na uchungu. Na kwa namna alivyokuwa analia anaonyesha kama kabisa kwamba ana uchungu. Sasa Biblia inasema shina la uchungu lisikae vifuani mwenu, moyoni mwenu lisikae shina la uchungu. Kwa hiyo tumeumbiwa kusamehe hata kama kweli huyu anayatenda, lakini itakiwa awe amemsamehe. Cha pili, Biblia imesema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kama kinga yake. Kwa tusiweke tumaini kumtegemea. Ikiwa Martha yupo Mungu anayeweza kumuinua Martha Mwaipaja akatembelea gari la milioni 100, si ndio? Basi huyo huyo Mungu anaweza kumsaidia Beatrice kumpa fedha ambazo sasa kwa moyo wake alionao akasapoti nini familia yake. Kwa hiyo Biblia imesema amelaaniwa. Kwa hiyo kama ataendelea kumweka moyoni dada yake, maana yake atatembea kwenye laana. Mungu hapendi kabisa, hata kama mimi nimefanikiwa, sawa, nimefanikiwa ikaonekana kwamba mimi, yani wewe ndio umewekeza, yani umenifanya mimi kuwa Mungu. Unaona? Martha Mwaipaja hata kama ameinuliwa, lakini sio Mungu wa kina Mwaipaja, yuko Mungu wa kina Mwaipaja. Kwa yule sio Mungu. Ndio ana sehemu yake kama mwanadamu ya kusapoti, lakini sio kutegemewa. Ninapozungumza hivi, sisi wanadamu tunakufa, tuna mwisho wetu. Kwa hiyo jambo la msingi tu huyu anatakiwa kumuomba dada yake nini? Msamaha, kwa sababu amemdhalilisha, lakini amemuingiza kwenye wakati mgumu. Na Biblia inasema majaribu hayana budi kuja, lakini ole wake kwa mtu ambaye anamkwaza mwenzake. Na mimi nimshukuru na kumpongeza binti yangu Mwaipaja kwa sababu hajajibu. Unaona, angejibu kwa namna ambavyo amekwazika, sasa ushuhuda ungeharibika zaidi. Yaani katika hili linaloendelea, sio kwamba linampa utukufu Mungu, ila linaendelea kumpa utukufu Shetani.
Kwa sababu kuna wakati sasa shetani anasema sasa mnaona, au wanaosema ni wacha Mungu mnaona. Kumbe mambo kama ya kifamilia yalikuwa ni ya kuitana kifamilia. Ita ndugu, jameni, ita hawezi kukataa. Jameni, huyu ana tatizo moja mbili tatu, lakini masuala ya kwenda kudhalilishana, mimi nilikuwa ninawaomba yasijirudie tena. Huo ndio ushauri wangu, na hawa wengine wasiingilie mambo ambayo hayawahusu. Kama wewe si Joan si nani ambayo hayawahusu. Wanasema Waswahili wanapogombana ndugu, shika jembe ukalime. Hicho tu.
Shika jembe ukalime ndugu wanapogombana. Hiyo sio kazi yetu kuingilia masuala ya familia. Mchungaji, la mwisho, wanaotumia vibaya madhabahu, wachungaji pia una lipi la kuambia? Tupitishe kwenye maandiko kidogo kuhusu madhabahu na namna gani ya kuitumia ili watu wasitumie madhabahu vibaya kwa ajili ya kuleta ushuhuda kama huu ambao unasema unampa utukufu shetani na sio Mungu.
Biblia inasema kila kazi itapimwa. Maana yake ni kwamba kila ambacho tunakisema kinapimwa na Mungu. Mungu yuko hapo anapima. Kwa hiyo mimi ni shauri tu kwa watumishi wa Mungu ambao tumepewa hii dhamana kuhakikisha kwamba tunaisimamia hii kazi ya Mungu vizuri. Hii kazi ya Mungu sio ya kwetu, ni ya Mungu. Haya makanisa sio ya kwetu, ni makanisa ya Mungu. Kwa hiyo kama tutasimamia vibaya, tujue kwamba kuna kufa na kuna kwenda mbele ya kiti cha hukumu. Maana Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo mimi nisisitize tu kwamba madhabahu au kanisa la Mungu linatakiwa kuheshimika, sio mahali pa kuleta mbwembwe, si mahali pa kuleta mizaa mizaa, si mahali pa kufanya fujo za aina yoyote. Pale watu wamekuja, wanahitaji kumuona Mungu, wanahitaji kusikia shuhuda za Mungu, wanahitaji kusikia mambo mbalimbali. Unajua, kwa mfano hata huyu binti alianza vizuri sana lakini amekuja kuharibu kwenye alipoanza kuzungumza mambo binafsi, na ndio maana kama unazingatia yule kiongozi alimkatisha kwamba zungumza kile ambacho Mungu amekutendea, lakini kwa ajili ya kuokoa muda. Lakini alitumia hekima kwamba asiingie zaidi katika mambo ya kifamilia, halafu akasahau kufanyaje, kuzungumza lile ambalo ni kusudi. Kwa hiyo tunapokwenda kanisani au tunapoenda madhabahuni tujue ni nini kimetupeleka, lakini mchungaji anaposimamia madhabahu ajue ni nini kimemfanya awepo pale. Hicho tu.
Naam, asante mtazamaji wa Angel TV. Una swali, una comment, we comment hapo chini kwenye video zetu. Na huu ndo mwisho wa interview yetu na mchungaji Kalinga. Mchungaji, tunakushukuru.
Nashukuru sana jamani kwa kunikumbuka.
Karibu Angel TV, jisikie upo nyumbani siku nyingine tena, karibuni.
Nashukuru, nashukuru sana. Mimi ninapatikana Tunduma. Tunduma, eneo la stendi ya zamani panaitwa Mwaka. Kabla hujavuka lile tuta la kuelekea stendi ya zamani, kuna njia unakuta pale kuna bodaboda pale. Kuna njia inaenda mtaa wanaita Songa Mbele Sokoni. Pale pale Songa Mbele Sokoni ndipo pale palipo na kanisa, lakini pia unaweza kukuta pale bodaboda ukasema unaenda kanisani wakakupeleka. Amina.
Amen.
Niko pale, naitwa Mchungaji Jackson Kalinga. Niseme karibuni watu wote, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tutafurahi kuona uwepo wenu.
Na sisi Angel TV siku moja tutakaribia.
Asante. Asante, nitafurahi sana. Karibuni sana.
Ni karibu nawe, karibu pia Angel TV, jisikie upo nyumbani. Siku moja na sisi Angel TV tutakuja kanisani. Lakini hujatuambia kanisa linaitwaje?
Amen. Kanisa linaitwa Free Assemblies of God Tanzania. Kwa kunikumbuka na mimi kunifanya kuwa ni mojawapo. Asanteni sana. Basi niwatakie majukumu mema na Mungu awabariki, abariki na chombo chenu kiwe kikubwa sana.
Amina.
Asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Angel TV na Jamii Media kwa ujumla, tunashukuru kwa kuwa nasi tangia mwanzo tulipokuwa tunaanza interview hii mpaka mwisho tumefika tamati. Una swali, una comment, tunaomba comment hapo chini. Usisahau kushare video zetu ili na wengine waendelee kupata ujumbe kama huu. Lakini kitu cha mwisho cha kuzingatia, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata video kama hizi na mafundisho mengi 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 yanayohusiana na masuala mbalimbali ya kijamii. Naitwa Michael Mwakasege wa Angel TV. Asante.